Ni mtu wa karibu wa Harmonize, najua kuna vitu vingi sana ambavyo mmekuwa mkifanya tu, sijui kama hili umezungumza naye kwa wewe Umebariki kwanza mahusiano yake na Poshy Queen?
Nilimuuliza. Mimi ni mtu wa kwanza nilimuuliza, nihakikishie huyu hajakuwa demu wa 7. Nilimuuliza huyu hajakuwa demu wa DJ 7. Harmonize akanijibu akamwambia, DC, hivi mimi sina akili? Leo nije nitembee na mke wako au nije nitembee na mwanamke ambaye wewe najua umelala naye? DJ 7 alikuwa anafukuzia, ni bado hajampata yule mwanamke kuwa wa kwake. Kuhang out na mtu sio uhalali wa kuwa demu wako. Yaani sasa kama leo wewe mimi na hang na Carrymastory, utasema Carrymastory demu wangu? Na hang naye tu, tumeenda kwenye bata tunakula, ni demu wangu, nafukuzia. Lakini je, ni mtu anamfuata leo Hussein, unamfuata Carrymastory, unatembea na mmoja, akamwambia hapana, Mwijaku sikatai ananitaka, lakini sijamkubali, ni kama mshikaji, naendelea tunaendelea kufanya vitu vingine. Why yeye Hussein asimtongoze? Na Harmonize mwenyewe amepost kwenye kurasa yake,
Lakini sasa sikia, kwa nini yeye wakati anafukuzia anajua kijana wake anafukuzia na yeye pia alikuwa 2017 mpaka leo?
kashindwa. Sasa nisikize, kama kasubiri toka 2017 anasubiri bwana DJ wangu pengine anaweza kafanikiwa mpaka leo. Sasa mtu kashafeli huyo.
Kama alikuwa anamkejeli kwa maana hiyo, si ndio?
Sio alikuwa anamkejeli, alikuwa anasubiria.
Anasubiria kivipi? Yaani
Anasubiria kule ampate.
Sasa Seven angekasirika na kuondoka.
Sasa kukasirika kuondoka, kwa sababu ngoja nikwambie, hata ningekuwa mimi, yaani mwanamke unamfukuzia, sasa hatuoni mwelekeo wa wewe kumpata, maana yake kisu chako kibutu, mwenye kisu kikali ale nyama. Sisi tunasema msemo kila siku, mwenye kisu kikali anakula nyama. Sasa kaja pale mtoto kaelewa, Harmonize ana hela, anaishi vizuri, anajenga nyumba ya kifahari. Kwani nani hapendi? Poshy hapendi kuishi vizuri? Hapendi kukaa kwenye marenji? Poshy anapenda kupanda Uber kila siku? Hapendi, anapenda maisha, mtoto mzuri anapenda maisha mazuri. Akajiangusha kwenye 18, Harmonize kamchukua. Na siku ya kwanza Harmonize analala naye, anambia Mwijaku, leo nalala na Poshy.
Alikupigia kwambia.
Nikamwambia tumia condom.
Mmoja kutoka kwa mtu wa wilaya.
Sasa nimekwambia kweli, kwani ni uongo? Kwa ni vitu vya ni haki yake, mwache na enjoy.
Ukamwambia tumie?
Condom. Akanambia nitampima. Nikamwambia sawa.
Alimpima.
Alimpima. Yuko safi.
Alikupigia simu kesho yake?
Yeye akamwambia nimempima usafi, hamna vidoti vimstari viwili.
Watadumu na wenyewe au ndio mambo Kajala?
Yule pale ndio nimwambia ni Kigoma.
Eh?
Mwisho pale kwa Poshy. Wewe sasa sio pale sasa Kajala mtu ana mambo mengi, mwanamke pale mtoto
Na kwa Kajala na ulisema hivyo hivyo Mwijaku bwana.
Huyu ana mambo mengi, sikaachika.
hana mambo mengi.
Eh?
Sikaachika
Kaachika na nani?
Eh?
kwa mume wake.
Asa mume wake leo hiyo.
Mama anasema si mambo ya Vunja Bei si kweli?
Kwani Vunja Bei hajawahi kugusa pale hata siku moja, hajawahi kugusa.
Apia.
Hajawahi kugusa. Ana stay wewe. Sio kila sehemu anaweza kaingia pale. Wewe unajua Poshy unamweza wewe. Wewe Poshy unafikiri mwanamke wa kawaida?
Unaweka Vunja Bei.
Hajawahi, nakwambia mimi hapo. Wallahi wa billahi nakwambia kibla.
Una uhakika?
Hajawahi wala hawezi. Kuna watu wake bwana wewe. Unafikiri pale anaweza kaingia kiule. Wewe unamjua Poshy wewe vizuri wewe. Wewe unamjua yule mwanamke vizuri. Sio wanawake yako unawazoea wa shilingi 3500.
Sasa Fred Vunja Bei ana hela?
Eti Vunja Bei hana hela kwani?
Kumpata Poshy?
Eh.
Kwa Harmonize na Vunja Bei nani ana hela?
Shike dada, shike dada. Ah jamani, hebu kweni serious jamani. Yaani mnataka nakwambia kweni serious.
Anabebesa macho mabosi zako hapo.
No, kweni serious.
Eh.
Vunja Bei na Harmonize.
Harmonize ana hela.
Vunja Bei hana hela.
Sasa nisikize jamani.
Vunja Bei si anamlipa Harmonize kwenye show.
Kwani mimi nikimlipa Harmonize nitasema nina hela?
Ah, sasa wewe tayari una hela.
Mimi nina gorofa, mimi nina gorofa. Nitasema mimi nimemzidi Harmonize? Nakuuliza, unaweza kama mimi nitakuwa nimemzidi Harmonize?
Wewe unaweza kumlipa Harmonize kwenye show?
Ndio nakwambiaje ni kitu.
Ah, nijibu swali langu basi.
Sasa nimekuuliza swali, nikimchukua nikimlipa ita justify kama mimi sina, mimi nimemzidi hela.
Unaweza kumlipa kwenye show?
Hela ni investment, uwekezaji.
Vunja Bei na Harmonize nani kawekeza zaidi?
Harmonize.
Kwenye nini?
Hii nenda kaangalia investment alizofanya kwao huko.
Wapi nini?
Za majengo, ardhi.
Hazijulikani.
Ardhi, jamani, ardhi. Harmonize ana mashamba ya mashamba ya Mtwara unajua bei yake, gharama yake unajua?
Mtwara.
Wale wanauza, kuna meli zinatoka Vietnam zinakuja kuchukua korosho.
Mbona inasemekana kwamba Poshy alikuwa wa Vunja Bei na Harmonize kamchukua kwa Vunja Bei za mjini
Hajawahi, hajawahi hata siku moja Vunja Bei.
Mwijaku sawa
hizo.
Hajawahi, ni kuhakikisha hajawahi.
tunakutana.
Hiyo ni nini mtakuta hajawahi. She Poshy sio mwanamke mwepesi mwepesi. Maisha nisikufiche, to be honest, hii niache jokes, niache utani. Maisha yamebadilika sana toka nimehamia kwangu. Maisha yamebadilika sana toka nimeanza kulala kwenye gorofa. Unajua kulala kwenye gorofa la hoteli alafu kulala kwenye gorofa yako kuna ule utofauti. Huwezi kuamini, mimi na mke wangu kuna muda tunaamka usiku, mke wangu ananiamsha, amka, wake up, wake up. Ananiambia I'm so proud of you. Hongera. Hongera mume wangu. Nikamwambia mke wangu vitu vya kawaida sawa, niache naye. Akamwambia hapana. Tutoke nje tugeuke tuzunguke kwenye nyumba. Basi usiku saa 8 tunazunguka, tunaangalia, tunasema hii nyumba yetu.
Nakumbuka ilikuwa mwaka jana tulifanya exclusive na Baba Levo na alikuwa mtu wa kwanza kuvujisha kwamba wewe unajenga gorofa na ukamind sana ile situation. Kwa upande wako vipi ndugu yetu Baba Levo? Kuna ujenzi unaendelea, watu wanasema amesema atakuja kufanya funzo mwezi wa 9.
Amesema funzo mwezi wa 9.
Ngoja nikwambie, kujenga sio mdomo.
Mimi nimeingia site, kujenga sio mdomo shehe. Nilifunga mdomo kwa nini? Ujenzi sio kwapa, ujenzi sio kitu kidogo. Ujenzi unahitaji respect na heshima. Nimeona kaenda kanunua kiwanja Kigamboni mwisho kule porini. Mimi nimenunua nyumba kwenye eneo la Kisota, ni mji ambao hakuna kiwanja.
Amenunua lini yeye?
Kenda kununua kiwanja mwezi wa 12 kule porini kule, sijui Nzubi wanaita sijui Kibubumo tu. Kenda kapambana saizi anachimba msingi. Anaanza kusema nitazindua nyumba mwezi wa 9. Huwezi kuzindua nyumba mwezi wa 9 kwa staili ile. Haujengi kwa mdomo, haujengi kwa kelele. Tena spidi yenyewe aliokuwa nayo hii hapa tayari. Anaekaeka na wanawake zake afu tabia jenga.
Kabla tuenda kwa wanawake kwanza. Anasema gorofa lako ni la mkopo na benki zitakuja kuchukua hela zao.
Mimi nikuhakikishie.
Lakini hapo hapo kabla hujaendelea Mwijaku, una wengine wanasema kwamba ule ni mradi wa mtu, wa ujenzi wa mtu.
Of course lazima watu waseme hivyo kwa sababu ile gorofa hakuna mtu alotegemea mimi nitajenga. Ile ni jumba. She, nimepigiwa na watu wakubwa wanasema Mwijaku, I'm so proud of you. Lazima watu washtuke. Lakini ndio watu niwaambie huku kwetu kuna hela nyingi. Huku kwetu mnaona tunainua mdomo, kuna hela nyingi. Serikali kwa nini inachelewa kuja kuchukua kodi huku? Huku tuna hela nyingi. Huko ni kazi tunafanya sisi ya kutangaza matangazo ya makampuni, kufanya influence, kuwa ma influencer kwenye makampuni ya watu. Kuna hela nyingi sana.
Hamkati kodi eh?
Tunalipa ile withholding tax, lakini bado watokee hela nyingi sana. Tunataka tuchangie serikali sana. Kwa hiyo nikwambie kuna hela, lazima watu washangae.
Wewe umeshajenga gorofa unataka kuwekea wenzio vigingi.
Siwekee vigingi kwa sababu natakiwa nijenge hoteli ya nyota 5 mimi. Kwa hiyo nikwambie tu wanaosema kwa DC Mwijaku sijui nyumba sio ya kwangu, lazima washtuke. Ile nyumba kuna watu wamezaliwa, wako na wazazi wao na umri wao unafikia jioni, hawatakuja kumiliki gorofa kama lile. Kwa hiyo niwaambie watu wanaosema lile gorofa la mkopo benki watakuja kuchukua, au benki ni waone watie pua yao pale.
Okay, sawa. Mwijaku, kutokana na vuguvugu la kabla
Ngoja, ngoja la mwisho kabla hujaenda kwa Baba Levo bwana. Tumalizie kwa nyumba kwanza alafu tuhame moja kwa moja. Bwana, wakati wa uzinduzi tumemwona Harmonize ndio alikuja kuzindua.
Ndio. Ndio.
Lakini kama tunavyofahamu wewe Alikiba ni mtu wako wa karibu sana. Maana kwa event ya Alikiba hata Simba Day ulikuwa ni mtu ambao una dance pembeni yake, ulikuwa umechoka jasho nini unajitolea kwa.
Ndio.
Hatujamuona Alikiba kabisa. Harmonize kaja kazindua na nini. Kwa nini Alikiba hajaonekana na wala hajakusupport wala hajapost?
Alikiba alikuwa kwenye show Arusha, lakini baada ya kuwepo kwenye show kufika hapa akaniambia Mwijaku, shughuli umemaliza? Nikamwambia nimeshamaliza. Kazindua, lakini nyumba ina shughuli tatu. Shughuli ya kwanza ni uzinduzi wa nyumba, tumeona nyumba ilivyo, modality yake ambayo ameizindua Mfalme King Kiba. Shughuli ya pili ni shughuli ya furniture design ndani, decoration itakavyokuwa imefanyika.
Pole bwana, umekuja hivi alafu kamera.
Sawa. Haya, design ya pili ya uzinduzi ambao atakuja kuuzindua Alikiba ni furniture na decoration ya ndani, ambao atakuja Mfalme King Kiba atakuja kuzindua furniture na kufanya dua na watoto yatima pale tena.
Kwa furniture hakuna pale.
Alafu kuna ile nyumba haina furniture ile.
Unalalaje?
Mimi nalala kwangu bado, mimi nipo Salasala.
Ah, bado hujahamia.
Si nilienda siku ile pale, nilivyoenda siku ile pale nililala huko ni Seven Quarters, kuna kitanda, niliweka kikosi nililala siku ile.
Ah, okay. Bado hujahamia eh?
Sijahamia rasmi. Kwa hiyo nikwambie tu, ila nilivyolala siku ile mvua ilinyesha niliona utofauti. Kwa hiyo kuna uzinduzi wa pili utakuja wa furniture, alafu kuna uzinduzi wa tatu utafanya na kiongozi mkubwa sana wa serikali, ambapo yeye atakuja kuzindua juu swimming pool kule. Atakuja kuzindua kule. Alikiba atakuja kuzindua furniture ndani na atafanya dua, alafu itakuja kuzindua swimming pool, alafu itakuja kuzinduliwa sasa ya nne, kwa sababu mizinduzi ipo mitatu. Wa nne ni mkuu wa wilaya wa Kigamboni. Sasa tunakuja kusimika barabara kabisa, na ile Kisota tutaibadilisha, haitaitwa Kisota, itaitwa Kasri la DC.
Teto.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.